Unajua most hii story ya kuwa mtu ako na mtoto, mi sioni ati kama ni mbaya. Bro, at the first kitu ina matanga ni kumekuwa na kuna hiyo connection, kuna hiyo love. Kuna hiyo kitu itafanya. Unajua mtoto haizi kuwa kikwazo kwa relationship. Ukiona mtu anachoose ati mimi siwezi oa mtu ako na mtoto nini na nini na nini, ano watu wataki kurisk. Unajua pia hii relationship ni about kurisk, lazima urisk.
Okay, unajua kuna
Na mostly unaona hawa mademu wengi wenye wako na watoi. Bro, udem ashaona mambo mingi, udem anajua kuhustle. Udem ndio kama unatafuta msee true, mtu wa mtasumbuana, mtu mta last, mtu mta grow pamoja na muendelee. Ni udem ako na mtoi.
Lakini unajua, okay, mi sisemi ati kuoa dem ako na mtoto ni mbaya.
Hmm? Mm.
So ni mpoa, you never know.
Mhm.
Huyo mtoto ni blessing na mi napenda watoi kwanza sana. Lakini shida ni kwamba hao wanawake pia sometimes wewe umechukua huyu dem akiwa na mtoi, umemaccept ile yako, umempenda, umependa mtoto, umemshughulikia. Alafu inafika mahali maybe jamaa alimwacha kwa matama, hata alimpiga mimba na akatoka. Umelea mtoto, mtoto amefika miaka fulani, alafu unakuja unapata ati huyu dem anaanza ako na communication na na baba mtoto.
Baba mtoto.
Kidogo kidogo unasikia kumbe tena unaanza kugongewa na si mayai.
But ujue mostly hata wewe time unaenda kwa udem ako na mtoi usiwahi sahau.
Eh?
Unaona baba mtoto na mama mtoto, hiyo itaendelea.
Eh.
Maongezi naye itaendelea. Juu kwanza in the name of mtoi.
Hapana, hapana.
Eh.
Unajua, wacha nikwambie, kuna wale ambao wamezalishwa watoto, labda alipata maybe bahati mbaya, hakuwa ni kitu amepangia, ama wengine wamezalishwa wakiwa shule, so hawakuwa na future.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
So kuna wengine mi naweza sema okay, mimi sitaki kupinga kwa sababu kuoa mtoto mwanamke ambaye ako na mtoto si mbaya, bora mmekubaliana na mmeamua ni ndoa.
Mm. Mm. Si mbaya. Eh. Mm.
Lakini tatizo sometimes.